Nini? Wokovu. Wokovu tulionao tunautangaza kwa watu wengine, lakini pia unawatia moyo hata watu wengine. Hata mtu anaweza kaangalia kaokoka, kaangalia umri wa mchungaji Buda, alafu kaangalia na watoto wake, alafu akamwangalia jinsi bado anaweza kutembea kwa mguu, anaweza kufanya kazi ngumu ambayo anaweza akajisimamia, bado atasema kumbe wokovu unafaa sana. Mwambie jirani yako, wokovu unafaa sana. Mwamini Mungu. Upanga wa Roho. Tuko kwenye silaha, upanga wa Roho. Upanga mara nyingi sana ni kata, kata kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu, kata kwa damu ya Yesu. Kitu gani kinakata? Mapepo yanalia tunaungua. Roho Mtakatifu ni moto. Ukiangalia majina ya Roho Mtakatifu utakuta kuna moto, kuna maji, kuna upepo, kuna mambo mengi, mambo kibao. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita mahali popote, Roho Mtakatifu tusaidia kuweza kukata maovu yote, kukata viburi vyote, kukata shida zote, kuharibu kila kitu, kiharibu kwa upanga huo wa Roho ambao tumepewa. Tumepewa sisi kukata. Nini alichosema Yesu? Aliwaambia Yesu Wayahudi kwamba lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa wapi? Mbinguni. Lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa wapi? Mbinguni. Maana yake ni upanga unafanya kazi. Upanga wa Roho. Je, unatumia upanga wa Roho kufanya nini? Mungu ametoa vipawa mbalimbali tuvitumie na kuvitumikisha kwa watu wengine, hasa ndugu zetu. Lakini bado sisi tumepewa panga kuzitumia isivyo. Wakati watu wengi wanalilia sasa hivi, tutaokokaje, tutafanyaje? Wewe uliokoka umeanza kuona sasa kama vile unakata tamaa. Lakini jaribu kutumia vizuri upanga wa Roho, utakata vitu vyote vichafu. Roho Mtakatifu atakupigania usiku na mchana. Haujakusudia kusema jambo lolote, Roho Mtakatifu alishasema. Zamani nilikuwa nabii asiyetabiri, asiyesema sana. Nilitaka tu kwenye maombi ndio niseme kitu. Unapokuwa kwenye maombi,